And this is Diko. Karibuni Diko. Leo tunapika kuku wa limao na pilipili ama lemon pepper chicken. Mahitaji yetu yatakuwa kuku, limao, chumvi na pilipili manga iliyosagwa. Tutaenda kuanza kwa kumbutterfly chicken ama kumbutterfly kuku, na utaangalia tu uti wa mgongo wake unapoenda, na tutakachofanya tutakata pande zote pembeni ya uti wa mgongo ili tuweze kumkunjua. Hapa nitatumia mkasi wa jikoni. Ukinunuaga set za vijiko mara nyingi unakuwa kuna mkasi. Kama hujawahi kujua kazi yake, hii ndo kazi yake. Kwa hiyo ni shughuli kidogo ya muda, kwenda taratibu, usijiumize. Taratibu, tumeshakata upande wa kushoto, sasa hivi tunakata upande wa kulia. Tunamalizia hivyo, tunatoa shingo, anabakia hivyo. Kwa hiyo ukimkunjua, hiyo ndio inaitwa butterfly. Hizi ni mbegu za pilipili manga. Tunaenda kuweka kwenye kinu chetu na tunaenda kuzitwanga. Mimi naonaga zina harufu nzuri zaidi na ladha nzuri kuliko ile ambayo tayari imeshasagwa. Ndugu zetu wazungu wanaita hii black pepper, na of course ni kiungo cha muhimu kwenye mapishi yao sana tu. Tukishaitwanga hapo, tutaisogeza pembeni, tutaanza kutengeneza sasa nini? Marinade yetu. Hili ni limao. Tutaenda kukwangua ama kuizest. Sasa ukiwa unakwangua fanya taratibu, usifikie ile sehemu nyeupe, kwa sababu ile sehemu nyeupe chini ya ganda ndio inakuwa ina ule uchungu. Lakini hii sehemu ya kijani tu ndio ina ladha, inaongeza harufu na ladha. Kwa hiyo baada ya hapo tunaenda kuweka na ile pilipili manga yetu ambayo tumesaga, tutaweka chumvi kiasi pamoja na maji ya ile limao, sawa? Mimi nimetumia mkono, sitaki kutumia mashine kwa sababu limao ni kubwa. Kwa hiyo tutakamua maji yake kama mnavyoona. Tumia limao zima, usiwe mchungu. Tutachanganya, afu tutaenda kuweka viungo kwenye kuku wetu. Kama mnavyoona kuku wetu ameshapendeza mwenyewe, amekaa mkao wake wa kupikwa tayari. Tutamwekea viungo. Tutapaka tuhakikishe kuku amepata viungo kila mahali, especially limao. Na utamwacha akae marinate kwa masaa yasiyopungua mawili, tafadhali, sawa? Masaa yasipungue mawili ili ile limao liingie vizuri kwenye kuku wetu. Baada ya masaa mawili sasa tunaenda ku preheat oven yetu, kwa sababu tunataka tuweke kuku wetu kwenye jiko la moto. Kwa hiyo utaweka moto 180 na utaipa oven dakika 15 ili ipate moto. Ukiweka nyama kwenye jiko la moto inasaidia asinate kwenye zile chuma. Kwa baada ya dakika 15 tutamweka kuku wetu kama unavyoona. Tutaenda kufunika kwa dakika 30. Tutamwacha hivi kwa dakika 30 bila kumgusa, na baada ya hapo tutaongeza moto kwenda nyuzi joto 200 na kupika kuku kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 kuku wetu yuko tayari kama mnavyoona. Tutaenda kumserve na mashed potato balls pamoja na salad. Asanteni kwa kuangalia. Msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. See you next time.